Mpendwa msikilizaji na mtazamaji wa vipindi vyetu, karibu katika masomo ya Kesha la Asubuhi lenye kichwa Mwinue Yesu Juu. Hivyo hapo ulipo kaa usibanduke, ni kusihi tu makinika nasi hadi tamati.
Piga panana ya makelele, Yesu yuaja tena. Ipaza sauti, imba sana, Yesu yuaja tena. Anakuja, anakuja, Yesu yuaja tena.
Naam, ikiwa ni Mei 5, ishara maalum itofautishayo. Kwa ajili ya hayo wana wa Israeli wataishika Sabato, kuiangalia sana hiyo Sabato katika vizazi vyao vyote. Ni agano la milele, ni ishara kati ya mimi na wana wa Israeli milele. Kwani kwa siku sita Bwana alifanya mbingu na nchi, akastarehe kwa siku ya saba na kupumzika. Kutoka 31 mstari wa 16 na wa 17. Tufumbe macho tupate kuomba. Asante Baba kwa asubuhi njema, tunajikabidhi mikononi mwako. Tunapoanza somo hili zuri, tunaomba ukatufundishe, ukatueleweshe na yote tuyaishi sawa sana mapenzi yako, kupitia jina lako Yesu Kristo, amen. Katika maandiko haya, utunzaji wa Sabato umeelezwa bayana kuwa ishara maalum ikitofautisha kati ya watu wa Mungu na watu wa ulimwengu. Hii inawapatia wazazi kazi maalum mno, kazi ya kuwafundisha watoto wao kuitii amri ya Sabato ili kwamba waweze kuhesabiwa kuwa miongoni mwa watu wa Mungu. Katika Kutoka 19 tunasoma, mmeona jinsi nilivyowatendea Wamisri na jinsi nilivyowachukua ninyi juu ya mbawa za tai, nikawaleta ninyi kwangu mimi. Sasa basi, ikiwa mtaitii sauti yangu kweli kweli na kulishika agano langu, hapo ndipo mtakapokuwa tunu kwangu kuliko makabila yote ya watu. Maana dunia yote pia ni mali yangu, nanyi mtakuwa kwangu ufalme wa makuhani na taifa takatifu. Hayo ndiyo maneno utakayowaambia wana wa Israeli. Huku ni kujishusha kwa ajabu mno. Mungu anatoa ofa ya kuwafanya wana wa Israeli kuwa hazina yake ya pekee ikiwa watatii sheria yake na kulitukuza jina lake. Tazama majibu waliotoa kwa maneno haya. Musa akaenda akawaita wazee wa watu, akawafunulia maneno hayo yote Bwana aliyokuwa amemwagiza. Maagizo haya yote yaliwekwa na wazee mbele ya umati mkubwa uliokusanyika. Watu wote wakaitika pamoja wakisema, hayo yote aliyosema Bwana tutayatenda. Naye Musa akamwambia Bwana maneno ya hao watu. Utasoma manuskripti ukurasa 152 la mwaka 1901. Ni ya juu mno thamani ya amani sahili na utiifu usio na shaka. Ni kwa kufuata njia ya utii kwa imani sahili ndipo tabia inapata ukamilifu. Adamu alitakiwa kutoa utii mkamilifu kwa amri za Mungu, na hakuna kiwango cha kiini kinachowasilishwa kwa wale wanaotamani wokovu leo. Yesu anasema, ninyi mkiomba lolote kwa jina langu, hilo nitalifanya, ili Baba atukuzwe ndani ya Mwana. Mkiniomba neno lolote kwa jina langu, nitalifanya. Mkinipenda, mtazishika amri zangu. Nami nitamwomba Baba, naye atawapa msaidizi mwingine, ili akae nanyi hata milele. Ndiye Roho wa kweli, ambaye ulimwengu hauwezi kumpokea. Yohana 14 mstari wa 13 hadi 17. Ulimwengu unafanya mapatano dhidi ya ukweli kwa sababu hautamani kuutii ukweli. Je, mimi ambaye ninauelewa ukweli nifunge macho na moyo wangu kwa nguvu yake iokoayo kwa sababu ulimwengu unachagua giza badala ya nuru? Utasoma Leta ukurasa 119 la mwaka 1895. Sheria takatifu ambazo shetani anazichukia Na kutafuta kuziharibu zitaheshimiwa katika ulimwengu wote usio na dhambi. Utasoma Patriarchs and Prophets ukurasa wa 342. Huu ni mwisho wa somo letu la Mei 5, ishara maalum itofautishayo. Tufumbe macho tupate kuomba. Asante Baba kwa somo hili zuri. Tunaomba baraka zako zikaambatane pamoja nasi, ukatuwezeshe kuyaishi sawa sawa na mapenzi yako kupitia jina lako Yesu Kristo, amen. Barikiwa nami mwaka 2025 katika masomo haya.
Anakuja,